السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين، أما بعد. الحمد لله، leo tumekutana tena katika semina yetu hii, tukiwa katika siku ya pili ya semina, na hichi ni kipindi chetu cha pili ambacho tunakifanya baina al-maghrib wal-isha. Katika kipindi hiki tunasoma risala adhimatun nafi'a, ni risala kubwa jambo lake kwa hakika, risala yenye manfaa. Na risala hii ni tungo ya alim min ulamai ahli sunnati wal jamaa fi hadha al-asr, wa huwa الشيخ العلامة محمد بن صالح Al-Uthaymin rahimahullahu ta'ala. Risala hii imepewa jina la Makarimul Akhlaq, tabia zilizokuwa njema, tabia tukufu. Tulianza risala hii katika siku ya jana kwa utangulizi, kwa kutoa historia fupi ya mwandishi au mwenye risala hii rahimahullahu ta'ala, lakini pia tukaanza kuusoma mukaddima ambao muallifu ameuweka katika risala yake hii, lakini pia tukazungumzia asli ya hii risala, kwamba asli yake ulikuwa ni muhadhara wa kiilmu ambao shekhe aliutoa kwa wanafunzi katika Ma'had Unaiza al-Ilmi, lakini baadaye muhadhara huu ukahaririwa, ukaongezwa fawaid, na hatimaye kikatolewa kitabu kikachapishwa, na ndio hicho ambacho mnacho katika mikono yenu. Hayo tuliyaeleza katika siku ya jana, lakini pia tuliona maelezo ya Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen rahimahullahu ta'ala akielezea nini maana ya al-khuluq, na kuna faida tuliipata jana. Nataka nikumbushie tu kwamba katika faida tuliyoipata sisi kwenye darasa hii ni kwamba aslu al-khuluq, asli ya tabia ni suratul insani al-batina, ni ile sura ya mwanadamu ya ndani, kwa sababu shekhe ametuambia kwamba mwanadamu ana sura mbili, sura ya nje adh-dhahira ambayo inaonekana, alafu pana ile sura ya ndani. Kwa hivyo asli ya al-khuluq ni ile sura ya mwanadamu ya ndani. Tabia zinaanzia huko na huenda zikadhihiri kuja nje, lakini asli yake siyo nje. Ukiziona nje ni athar. Ndio maana inawezekana mtu akadhihirisha tabia njema kwa nje, lakini ikiwa haziko ndani yake, basi athari yake ni ya muda tu, unakuwa ni muonekano wa muda, wakati wowote unaweza ukaondoka. Hayo tuliyaona jana. Lakini katika faida nyingine Nawakumbusha tu wasomaji, nimewarahisishia kazi, ilitakiwa haya maswali au haya maelezo nyinyi mnijibu, eh? Lakini sitaki kuwabana, sitaki mnikimbie nyinyi, eh? Jambo jingine ambalo tulilifaidi jana kwenye risala hii ni kwamba Sheikh alituambia kwamba hiyo sura ya al-batina ambayo ndiyo asli ya al-khuluq. Jazakallahu khair, Allah yabarik fik, jazakallahu khair. Karibu Sheikh, كيف الحال؟ إن شاء الله جزاك الله خير، مرحبا، karibu sana. Tayib, unaona eh? Jana Sheikh anatuambia kwamba al-khuluq, hiyo tabia hiyo, yakunu tab'an wa tatabbu'an. Faida hiyo kwamba tabia huwa inakuwa ni ya kimaumbile, kwa maana mtu kaumbiwa nayo, iko hiyo. Lakini pia tabia inawezekana ikawa ni jambo la kujitahidi kulitafuta, ukajiendekeza na kujipatiliza kwenye kutafuta tabia nzuri, hatimaye ukaipata. Kwa hivyo alkhuluq inakuwa ni jibili, tabia inakuwa ni jambo la kimaumbile, mtu kapewa analo. Lakini pia khuluq inakuwa ni muktasab, ni jambo ambalo mtu analichuma akalipata. Mnayakumbuka haya? Basi kwa ikhtisar, hizi ni baadhi ya faida ambazo tumezipata katika darasa ya jana. Sasa dhibiti, takuja kuziuliza mimi insha Allah taala huko mbele. Leo nimesamehe. Katika usomaji wetu wa siku ya jana tulisimamia katika swali muhimu sana. Almuallifu rahimahullahu taala aliuliza aliposema, wa huna mas'alatun wa hiya ayyuhuma afdalu rajulun jubila ala khuluqin hamidin wa rajulun yujahidu nafsahu ala at-takhalluq bih fa ayyuhuma a'la manzilatan wa a'zamu ajra. Swali la msingi sana hili. Sheikh anasema na hapa pana masala, yani pana jambo la kulitafiti hapa. Nayo hayo masala asema ayyuhuma afdalu, ni lipi katika hayo mawili ni bora zaidi? Yani tabia aliyoumbiwa mtu au ile tabia aliyoitafuta mtu kwa jitihada. Ni yapi mawili? Ni lipi katika hayo mawili ni bora zaidi? Anafafanua, rajulun jubila ala khuluqin hamidin, yeye ni mtu aliyeumbiwa juu ya tabia njema yenye kuhimidiwa. Wa rajulun yujahidu nafsahu ala takhalluq bihi, au ni mtu ambaye anaipiganisha nafsi yake juu ya kupambika na tabia hiyo iliyo nzuri. Nani bora? Bali akasema Sheikh rahimahullahu ta'ala, fa ayyuhuma a'la manzilatan, ni yupi basi katika hao wawili ambaye daraja yake ni ya juu zaidi, wa a'zamu ajran, na ambaye ujira wake ni mkubwa zaidi. Sasa leo tunatoa majibu ya Sheikh. Sheikh anasema wanaqulu jawaban ala hadhihi almas'ala, na tunasema hali ya kuwa tunatoa jawabu juu ya masala haya. Msikilizeni Ibn Uthaymeen anasema, innahu la shak anna alladhi jubila ala alkhuluqi akmalu min haythu takhalluqihi bidhalik au min haythu wujudu alkhuluqi fihi لأنه لا يحتاج إلى عناء ولا مشقة ولا يفوته في بعض المواطن والأماكن. Tusimamie hapa tu. Ibn Uthaymeen anasema rahimahullahu ta'ala, innahu, hakika hali wa shani, hakika mambo yalivyo, la shakka, hapana shaka yoyote, anna alladhi jubila ala alkhuluqi, Kwamba hakika yule ambaye ameumbiwa juu ya tabia fulani, akmalu, huyo atakuwa ni mkamilifu zaidi. Kwa upande gani? Anaeleza min haithu takhalluqihi bidhalika, kwa upande wa kujiadabisha kwake mtu huyo kwa tabia hiyo, atakuwa mkamilifu zaidi. Akmalu, huyo atakuwa ni mkamilifu zaidi min haithu takhalluqihi, kwa upande wa kujiadabisha kwake, bidhalika, kwa tabia hiyo au kwa jambo hilo. Aliyeumbiwa tabia njema huyu ni mkamilifu zaidi. Hii ni lugha ya kwanza ameisema, kisha akaleta idrabu hapo akasema au min haithu wujudu lkhuluqi fihi, au huyu atakuwa ni mkamilifu zaidi kwa ule upande wa kuwepo hiyo tabia kwake, yani kupatikana tabia nzuri kwa mtu aliyeumbiwa tabia hiyo, hilo ni jambo kamilifu zaidi. Kadhalika mtu kuadabika na tabia nzuri kwa kuwa ameumbiwa nayo, hilo jambo ni kamilifu zaidi, kwa maana linapatikana zaidi. Umeelewa hapo eh? Kwa nini linapatikana zaidi kwa mtu huyu? Asema shekhe, li'annahu la yahtaju ila ana'in, kwa sababu mtu huyu ahitaji kutaabika, wala mashaka, wala kupata uzito. Li'annahu, kwa sababu mtu huyu aliyeumbiwa tabia, la yahtaju ila ana'in, hahitaji kutaabika, hahitaji tabu, ni jambo lipo tu, linakuja tu kimaumbile, eh? Wala mashaka, wala hahitaji kujikalifisha na kujitia uzito. Bali mtu aliyeumbiwa tabia, miongoni mwa faida zake, ambapo ni tofauti kabisa na yule mwenye kuzitafuta tafuta kwa nguvu, miongoni mwa faida zake ni hii anayohitaji, asema wala yafutuhu fi ba'dhi almawatin wal amakin, na wala haitompita hiyo tabia katika baadhi ya maeneo wal amakin, na sehemu. Mtu mwenye kujidai tabia fulani ambayo hajaumbiwa nayo, anaweza akawa nayo kwenye baadhi ya minasabati, lakini kwenye maeneo mengine akaikosa tabia hiyo. Yule mwenye kujilazimisha tabia fulani, lakini yule aliyeumbiwa tabia hiyo iko kwenye maumbile yake, basi atakuwa nayo muda wote, na hata katika yale maeneo ya hatari haiwezi kumpita hiyo tabia, atakuwa yuko nayo. Kama vile hujaelewa hivi. Nikupe mifano. Kuna baadhi ya hali zinamkuta mwanadamu, mara nyingine uhalisia wake huo unaonekana. Mfano, ukitaka kumjua mtu ana tabia nzuri kimaumbile na si kwamba anajidai, mpime katika baadhi ya maeneo ambayo watu hupoteza mwelekeo. Hebu mtazame mtu huyo wakati wa hasira, ashaudhiwa, ashavurugwa, alafu unakutana naye wakati amevurugwa. Yani mathalan kama ni ofisini kwake, ameingia mtu kamvuruga kisawasawa kwenye mambo ya kazi, au wakati unaingia ndio TRA wametoka kumsokota, macho mekundu, alafu ingia pale umletee habari zako za kawaida, labda unaenda kumkopa au unakwenda pale mlikuwa mna ahadi, kuna mahali muende labda mkapate chai, sasa mmekwenda kukumbushia ile ahadi yako. Vipi bwana kuhusu ile breakfast bwana? Mtu ashavurugwa, hapo utamjua. Hawezi kujidhibiti kwa sababu si tabia ya kimaumbile. Umemkuta katika hali ya hasira, anaweza kazungumza maneno ukaamini ukadhani kwamba kuna jambo umemfanyia, lakini ameshindwa.
Unamkumbushia jambo lako ambalo mmezungumza vizuri jana, anakwambia hebu na wewe usinivuruge bwana. Shavurugwa hapa mimi kuzungumza habari ya chai. Huo ni mfano. Haya ni maeneo magumu. Au umkute mtu katika ukata kapigwa na maisha ya kisawa sawa, alafu wakati mwingine unampa nasaha, na tunakutana na hali hizi sana. Kuna mtu kapigwa na maisha, mambo ni magumu, sasa kapoteza mwelekeo kwa sababu ya ukata, yeye kazi yoyote itakuja mbele yake atafanya. Ukitaka kujua tabia hana, nenda kamnasika ni katika wakati huo, kaka, lakini hii kazi umeichunguza, umeangalia uhalali wake? Utapata majibu mazuri hapo, si ndio? Halali iko wapi leo bwana? Dunia leo halali iko wapi? Sisi tuna shida, tunateseka, wewe unaniambia halali iko wapi leo? Mambo mbona ya haramu yako mengi tu, mimi ninajua mengi, sisemi tu. Alafu nyinyi mna vipato, nyinyi mna hela, mna biashara, kwa nini hamweki mfumo kusaidia si Waislamu kwenye shida? Sasa hapo msikitini sikopeshwi, jamani, kiwafuata wananizungusha mimi, nimekuja zangu sako si bwana, Allah atanisamehe bwana. Lakini shekhe, si riba hii? Unajua huyu ana tabia mbaya, alikuwa akijifanyisha tu, uhalisia wake umedhihiri katika hali fulani. Basi mifano iko mingi. Waangalie watu katika mazingira ya shibe. Kuna watu wakishiba tu wanajisahau. Katoka kijijini huko alikuwa na njaa, wali haujui, kafika mahali kakutana na wali, vyapati na nini, kawa mjeuri sana. Vile vyakula vya kwao ajifanya havijui. Ugali ndio nini? Ugali wanakula watu au ni chakula cha mifugo? Huyu kavimbiwa huyu, shibe imefanyaje? Imemponza. Pia wanatoa mfano wanawachuoni katika baadhi ya maeneo tabia zinadhihiri ambazo si za kimaumbile, watu wapate madaraka. Sasa hivi ni raia mwenzako wa kawaida, muungwana kabisa, pole na nini, mkute kwenye cheo, ana ile nafasi yake, alafu ingie kwenye 18, atajimwamba fai pale, atakuonyesha kwamba yeye ni nani. Madaraka yanawabadilisha watu. Sasa huyu tunayemzungumza huyu ambaye tabia yake ni ya kimaumbile, haiwezi kumkosa tabia yake katika mazingira kama haya. Ndio anasema Ibn Uthaymeen, wala yafutuhu, na wala haimkosi hiyo tabia njema huyu aliyeumbiwa, fi baadhi almawatini wal amakin, katika baadhi ya maeneo na katika baadhi ya sehemu. Lakini ambaye hakuumbiwa tabia hiyo inamkosa, haimkosi? Inamkosa. Sasa nasema idhan anna husna alkhuluqi, kwa maana afan idh anna ni mwendelezo wa haya aliyozungumza kwamba huyu aliyeumbiwa tabia hiyo haimfutu katika baadhi ya maeneo na katika baadhi ya sehemu ngumu. Kwa nini? Ndio anasema idh anna husna alkhuluqi fihi sajiyatun wa tab'un, ni kwa sababu hakika tabia nzuri kwa mtu huyu ni maumbile, wa tab'un, na ni tabia ya asili ndani ya nafsi yake iko imejikita. Na ndio maana mtu kama huyu ni mtu kafadhilishwa sana na Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu atakuwa ni mtu bora sana, yani atakuwa ni kioo cha jamii, anaweza kujidhibiti nafsi yake akazungumza yenye kufaa katika wakati sahihi, hata pale ambapo mazingira yamechafuka. Pana watu wamejaliwa hilo katika kipindi kigumu kabisa, wakati wa mizozo. Kuna mizozo, labda kuna kesi au kuna ugomvi mkubwa, lakini akipewa nafasi ya kuzungumza na yeye, pengine mzozo ule unamhusu na huenda na yeye amejeruhiwa pale, Ameguswa na jambo fulani limemuumiza, lakini anaweza akazungumza maneno wote mkatulia. Wenye kulia wakafuta machozi, waliotoka na makamasi wakayapenga, alafu watu wakakaa, kikao kikaendelea. Hakuna watu wao Naam. Sasa hiyo sio ujifanyishe, nataka juhudi, waweza ukaribu. Tunaendelea. Shaka anamwendeleza, anamsema huyu huyu mwenye tabia aliyoumbiwa, anaendelea naye huyu, asema fahuwa fi ayi waqtin talqahu tajiduhu hasana alkhuluq, basi na mtu huyo katika wakati wowote, fi ayi waqtin talqahu, katika wakati wowote ambao unakutana naye, tajiduhu hasana alkhuluq, utampata mtu huyo ni mzuri wa tabia, kwa sababu si maumbile. Wa fi ayi makanin talqahu tajiduhu hasana alkhuluq, na mahala popote pale ambapo utakutana naye utamkuta ni mzuri wa tabia. Yeye habadilishwi na nyakati wala habadilishwi na eneo alilopo, kwamba kwa kuwa yuko ugenini basi abadilike. La. Wa ala ayi halin talqahu, na juu ya hali yoyote ile ambayo utamkuta nayo, juu ya hali yoyote ile ambayo utakutana naye. Wa ala ayi halin wa ala ayi halin talqahu, na juu ya hali yoyote ambayo unakutana naye, tajiduhu hasana alkhuluq, utamkuta yeye ni mzuri wa tabia, vipindi havimbadilishi, ametulia katika jambo lake. Shaka anasema fahuwa min hadhihi nahiya akmalu bila shak. Sasa mtu huyo kwa upande huu, min hadhihi nahiya, kwa upande huu, kwa pembe hii ambayo tumeieleza hapa, akmalu bila shak, ni mkamilifu zaidi pasi na shaka yoyote. Huyu atakuwa ni mkamilifu zaidi kuliko yule ambaye hajaumbiwa tabia hii. Haya, anaendelea anasema, wa amma alkhuluqu alladhi yakunu bitatabbu'i wa bilmualajati walmumarasati au at-tamrin. Anasema wa amma alkhuluqu, ama ile tabia ambayo, wa amma alkhuluqu alladhi, na ama ile tabia ambayo yakunu bitatabbu'i, inakuwa ni kwa kujifanisha na kujibidiisha, wa bilmualajati, na ile tabia ambayo inakuwa kwa kujitibia, walmumarasati, na kuifanya sana, au tamrini, au inakuwa kwa mazoezi mengi. Hii nayo vipi? Huyu jamani hana ubora wowote huyu. Mtu anaminyana, anajitahidi, anajitibia, mambo mabaya yanamjia wakati mwingine anayezuia, anajitahidi kuwa mzuri, huyu pia hana lolote. Sheikh anasema fal insanu yujaru alayhi min jihati mujahadati nafsihi, basi mwanadamu atalipwa juu ya tabia hii ya kuminyana katika ule upande wa kuipiganisha nafsi yake, katika ule upande wa kuipigania nafsi yake atalipwa kwa hilo, kwa sababu anapambana awe na tabia nzuri, hata kama anatumia nguvu nyingi, pengine anapata uzito mkubwa, lakini haliachi hilo. Basi huyu pia hapotezi nguvu zake bure. Lahul ajru inda Allah, huyu ana malipo mbele ya Allah kwa ule upande wa kuipigania nafsi yake katika hili. Lakini atakuwa sawa na yule aliyeumbiwa, atakuwa kamili kama yule? Sheikh anasema lakinahu min haythu kamali alkhuluq, na hiyo ndio sawa, ameweka kamalu. Lakinahu min haythu kamali alkhuluqi anqasu bikathirin, lakini katika upande wa ukamilifu wa tabia basi ni mwenye upungufu mkubwa. Huyu ni mwenye upungufu mkubwa. Ukamilifu wa tabia yake si kama yule wa mwanzo, ana upungufu wa hali ya juu, lakini lahu al-ajru, ana ujira. Nukta hiyo.
Anasema lakinahu min haythu kamali alkhuluqi anqasu bikathirin min alqism alawwal, lakini huyu tunayemzungumzia mwenye kujibidiisha huyu katika upande wa ukamilifu wa tabia ni mwenye upungufu mwingi sana min alqism alawwal, ukilinganisha na yule wa kigawanyo cha mwanzo, kuliko yule mwenye tuliyemzungumza katika kigawanyo cha mwanzo. Man huwa? Wa huwa man jubila alayhi, ay ala alkhuluq, naye ni yule ambaye aliyeumbiwa hiyo tabia nzuri. Huyu anayefanya juhudi atapata ujira, lakini kwa upande wa kukamilika tabia yake ana upungufu, ana upungufu mkubwa. Anqasu bikathirin min alqismi alawwal, ana upungufu kwa wingi sana kulingana na kile na yule wa kifungu cha kwanza ambaye ni yule aliyeumbiwa tabia nzuri, hamfikii. Sasa Sheikh anasema fa idha ruziqa al-insanu al-khuluqayn jami'an tab'an wa tatabbu'an kana dhalika akmalu. Anafanya majumuisho sasa hapo, Asema ikiwa ataruzukiwa mwanadamu tabia mbili zote kwa pamoja, ya kimaumbile na ile ya kujiendekeza, ikawa mtu kapata neema hiyo, zile tabia za kimaumbile nzuri anazo, alafu hapo hapo ni mpiganaji wa kujitengeneza nafsi yake, ana bidii. Ikiwa kuna mja au kuna mwanadamu Allah akampa neema hii, kana dhalika akmal, litakuwa hilo ni kamilifu zaidi, huyo atakuwa ni bora zaidi, nurun ala nur. Mmepaelewa hapo? Ha? Haya, twendeni. Huyu ni Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen, maneno yake yamekaa kielimu elimu sana. Sasa baada ya kuyasema hayo, Ibn Uthaymeen anatupa faida nyingine nzuri, anasema wal aqsamu arba'a. Sasa vigawanyo katika mambo ya tabia ni vinne. Wal aqsamu arba'a, na hii ni natija tuliyoipata baada ya kusoma. Sheikh anakusogezea faida. Wal aqsamu arba'a, na vigawanyo yani katika mambo ya al-khuluq ni vinne. Wahid, ameweka namba moja hapo, unayo huko kwenye kitabu chako Sheikh ipo bali Tayib. Wahid ameweka namba moja, man hurima husnul khuluq, kuna yule ambaye amenyimwa tabia njema, hana. Yuko huyu wa kwanza. Kuna watu wamekosa tabia zake zote ni mbaya, na hawa wako na wana majina mengi tu katika jamii zetu, kwamba kuonekana ni mtu hachukuliki. Naona bwana, wengine wanamuita nunda, katika sehemu za mwambao wanamuita kisoi, sugu. Kuna mtu amenyimwa tabia nzuri, huyo ni wa kwanza, yupo wapo hao. Thaniyan, kismu ya pili, man jubila alayhi walakinahu iktasara ala aljibilla, kuna yule ambaye ameumbiwa juu ya tabia nzuri, lakini yeye akafupizika juu ya maumbile, kwa maana hakujiongeza. Ziko baadhi ya tabia nzuri anazo, kaumbiwa, pengine ana ukarimu huko kimaumbile, ni mtu mkarimu sana, huwa anajitoa hata kama hana, kapewa upole mathalan, lakini huyu sasa akaishia hapo hapo, hakuongeza mengine. Ziko tabia njema Allah akampa kimaumbile, akabaki hapo hapo, hakuongeza. Hawa pia wapo. Ya ngapi hiyo? Ya pili. Ya tatu, waman jubila alayhi wazada dhalika bitakassubi, na kuna yule ambaye ameumbiwa juu ya hiyo tabia nzuri, lakini akalizidisha hilo, wazada dhalika, na akalizidisha jambo hilo, bitakasubi, kwa kulitafuta na kulichuma. Kwa maana anazo tabia njema, alizoumbiwa, lakini akaendelea kufanya bidii kuziongeza tabia njema maradufu. Hii ni sehemu ya tatu, alqismu thalith. Walqismu arrabi'u wal akhir, na kigawanyo cha nne na ndio cha mwisho. Waman lam yujbal lakinahu akhadhahu bitakasub, na kuna yule ambaye hajaumbiwa hizo tabia nzuri, hajaumbiwa tabia hizo nzuri, na pengine hata mazingira aliyokulia hayakumsaidia kupata tabia nzuri. Pana watu wamekuwa katika mazingira magumu ya kiakhlaq, yani ya kitabia. Allah subhanahu wa ta'ala yukhrijul hayya min almayyit, Allah humtoa hai katika maiti. Wako watu miji yao au familia zao zilivyo, alafu na yeye alivyo sasa, unamhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, wala fanani nao, kwa sababu ametokea katika mazingira magumu. Ha? Sasa na kuna huyu wanne, waman lam yujbal, na yule ambaye hakuumbiwa hizo tabia nzuri, lakinahu, lakini yeye akhadhahu, ameipata hiyo tabia nzuri bitakasubi, kwa kuichuma. Mambo yake yote yalikuwa ni mabaya, lakini kajibidiisha, pengine alikuwa kafiri sasa akasilimu. Baada ya hapo akaanza kusoma, alikuwa kafir, alikuwa mwizi, alikuwa mlevi, tapeli, mzinzi, muuaji. Allah akampa Uislamu, alafu akaanza kupambana kurudisha zile tabia nzuri. Baadaye akawa mtu bora kabisa, hasuna Islamu. Hakuna hao, hakuna watu hao. Kwa hiyo ni kismu ya nne hii. Sasa Sheikh anasema falhasil, kilichopatikana hapa sasa, tumepata nini hapa? Falhasilu, kilichopatikana hapa binisbati lihusni alkhuluq anna man jubila alayhi fahuwa akmal, kwa upande wa uzuri wa tabia, hakika yule aliyeumbiwa juu ya tabia hiyo, Sheikh anaendelea kusisitiza lile lile, fahuwa akmalu, naye huyo ni mkamilifu zaidi. Falhasil, tulichokipata hapa baada ya kuyasoma haya, binisbati lihusni alkhuluqi, kwa upande wa uzuri wa tabia, anna man jubila alayhi, kwamba hakika yule aliyeumbiwa juu ya tabia nzuri, fahuwa akmalu, na yeye ni mkamilifu zaidi. Atakuwa huyu ni mkamilifu zaidi, aliyeumbiwa atakuwa ni mkamilifu kwa upande huo. Msikilize huyu mwingine, Wa amma min haythu almu'anati walmashaqqa fi tahsili husni alkhuluqi fa inna man akhadhahu an tariqi at-takassubi falahu ajru almujahada. Anasema wa amma min haythu almu'anati, ama kwa upande wa kutaabika, walmashaqqa, na kupata uzito, fi tahsili husni alkhuluqi, katika kuifikia tabia nzuri, fa inna man akhadhahu min tariqi at-takassub, kwani hakika yule aliyeichukua hiyo tabia nzuri kwa njia ya kuichuma na kuitafuta, falahu ajru almujahada, basi ana yeye ujira wa kufanya juhudi. Falahu ajru almujahada, ana yeye ujira wa kufanya juhudi. Ndio yale niliyosema jana. Huyu aliyeumbiwa tabia nzuri atakuwa ni bora, lakini yule ambaye ameitafuta tabia nzuri kwa juhudi, a'dhamu ajra, huyu atakuwa ana malipo makubwa zaidi. Kwa nini? Kwa sababu ya kulipwa mara mbili, kulipwa kwa hiyo tabia nzuri ambayo kaipata, lakini atalipwa zile juhudi zake ambazo alizitoa kuisaka hiyo tabia nzuri.